Tukisonga mbele ni kwamba chama cha usalama barabarani kinadai kuwa ajali nyingi zinatokea katika eneo la Kayole, kaunti ya Nakuru, zinasababishwa na hatua ya kutokagua magari ya uchukuzi wa umma na malori ya mizigo kuthibitisha yanavidhibiti mwendo. Maafisa wa chama hicho wakiongozwa na mwenyekiti wao Edward Gitonga pia waliwalaumu halmashauri ya kitaifa ya usalama na uchukuzi barabarani NTSA kwa kuondoa vibandiko vya ukaguzi kwenye magari ya uchukuzi wa umma na malori ya mizigo. Gitonga alisema serikali inapaswa kupanua barabara kuu ya Limuru Mau ili kupunguza ajali na msongamano wa magari ili kuwapunguzia masaibu waendeshaji magari. Aidha, alitoa wito wa kuimarisha doria za barabarani ili kuwanasa madereva wanaokiuka sheria za trafiki.
Gari zikikosa kwenda inspection, brake zake zina fail, shida nyingi zinatokea pale. Hata unaona gari zingine zimechakaa, sifai kuwa barabarani. Nasema the government must take caution now. I have said it and I repeat it here today, ya kwamba hii magari ya lori ni lazima mtindo ule wa zamani wa kurudi kule inspection urudi.
Barabara haijui daktari, barabara hijui wakili, barabara hijui mwalimu, barabara hijui wewe mwanasheria, barabara hijui mtu yoyote, itakuangamiza.